Zaidi kwa sababu hatukucheza vizuri leo hata kidogo, hatukuwa kwenye ubora wetu leo hata kidogo, hatukuwa kwenye performance ya Simba ambayo tumezoea. Ukitoa goli la kwanza tu la Moses Phiri, the rest ya dakika 90 za mchezo leo tulikuwa very poor, hatukucheza mchezo wa kuridhisha hata kidogo. Na kadri mchezo ulivyokuwa unaenda, ulikuwa unaona kabisa chochote kinaweza kutokea kibaya kwa upande wa Simba, na ndivyo ambacho kimetokea. Kwa hiyo hii leo technical wise hatukuwa super hata kidogo, hatukuwa bora hata kidogo. KMC wamestahili kupata hii sare ama kupata zaidi hapa, kwa sababu walikuwa bora, walikuwa bora kwenye mikimbio, walikuwa bora kwenye spirit, walikuwa bora kwenye motivation, walitupress, walitusukuma, wametushambulia. Kwa hiyo kwa upande wao wamestahili kupata hiki ambacho wamekipata, na Simba tuseme kwamba imekuwa ni siku mbaya mno kwa upande wetu.
Kwa lugha rahisi, mashabiki wa KMC wakisema, wakiwa wanajiuliza Simba sare wameipataje, watakuwa wako sahihi.
Ya wanaweza wakawa na hiyo haki kwa sababu mpira umeonekana tulizidiwa. Kwa hiyo wakisema kwamba yani KMC wakijilaumu kwa kupata sare unaweza ukawaelewa, lakini kwa Simba kuna wakati tunashukuru, lakini KMC walistahili zaidi pengine.
Unauzungumziaje ubora wa KMC ya msimu uliopita na msimu huu wa sasa hivi?
Msimu uliopita hawakuwa bora na ndio maana wakapigania kushuka daraja. Msimu huu vile vile bado hawajakuwa bora kwa sababu katika mechi tatu wamefungwa moja, wamepata sare mechi mbili. Kwa hiyo bado hawajawa kwenye ubora, lakini timu yao sehemu kubwa naona ni watu wapya. Naamini chini ya kocha Kitima na Thierry ataendelea kutengeneza timu.
Mimi nadhani tuiongelee kuhusiana na mechi ambayo inachezeka tarehe 11 ya mwezi wa 9 Jumapili pale Malawi. Vipi kama Simba watakuwa na ubora huu au watacheza mpira huu ambao wameuonyesha leo hapa, vipi kutakuwa kuna matokeo mazuri kweli?
Mechi ni tarehe 10 Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullets. Hiyo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mashindano tofauti kabisa. Tunakwenda huko kwa ajili ya kupambana na kwenda huko kwa ajili ya kupigana kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo matokeo ya leo hayana uhusiano wowote na mechi yetu inayofuata dhidi ya Nyasa Big Bullets. Leo tumepoteza, lakini tuna muda hapa wa kujiangalia na kujipanga upya kuelekea katika mechi inayofuata dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Ahmed, mara baada ya game kuwa inaelekea kuisha, Simba akiwa nyuma kwa magoli 2-1, mashabiki wa Simba walikuwa wanaimba hawamtaki Matola na wakioji kwamba wameondoka makocha wengi tu, kwa nini anabaki? Na hata baada ya mechi walikuwa wakilalamika kwamba hawamtaki Matola. Nini ambacho wanazungumza na mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na mawazo hayo?
Kwanza ni haki yao, kusema hawamtaki yeyote yule ndani ya Simba. Leo wanaweza akawa hawamtaki Matola, kesho hawamtaki Ahmed Ally, kesho kutwa hawamtaki nani yoyote yule. Unapopata matokeo mabaya, kubali vilio vya aina yoyote ile, usichague, usiwapangie watu wazomee ama walie kwa kilio gani. Kwa hiyo nimesikia kilio cha mashabiki wa Simba. Wao kwa tathmini yao wanaona Matola ndio tatizo, lakini mimi niwaambie tu ya kwamba tuko sawa sawa. Hii leo tumezidiwa kimbinu na KMC. Hakuna hata angekuwa kocha gani, pengine timu ingecheza hivi bado matokeo tungepata mabaya vile vile. Kwa hiyo mimi niwashushe pressure mashabiki wa Simba. Hoja yao ya kusema ya kwamba wameondoka makocha wengi yeye kabaki haina msingi wowote. Kama mtu anatimiza majukumu yake, kwa nini umuondoe kwenye majukumu yake?
Vipi mchakato wa kumpata kocha mpya, kwa sababu mara tu baada ya Zoran Mark kumalizana na Simba ulisema kwamba mchakato umeanza, vipi mpaka sasa?
Yes, mchakato umeanza. Tunapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunapata kocha mzuri, kocha sahihi, kocha kuja kuinoa timu yetu. Lakini uwezekano wa kumpata kabla mechi ya Jumamosi ni mdogo. Hii tafsiri yake ni kwamba upo mchakato mdogo ambao unafanyika hivi sasa, na ukishakamilika tutapata kocha wa muda kuelekea mechi yetu dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mchakato utakamilika usiku wa leo, kwa maana taarifa inaweza katoka usiku wa leo, ama ikikamilika basi itakuwa ni very asubuhi kesho mapema.
Kumekuwa na tetesi kwamba Pitso pengine akaja Simba. Vipi, zina ukweli hizi taarifa?
Tetesi.
Kwa sio kweli.
Tetesi. Tungependa kuwa na kocha wa kaliba ya Pitso, lakini zinasalia kuwa ni tetesi.
Vipi mpaka sasa CV zilizotumwa, kwa sababu tunajua watu wengi pia wanapenda tuseme makocha wengi wanapenda kuja sehemu kama Simba.
Na kwa upande labda
Idadi ya CV bado sijapata, lakini tumepokea baadhi ya CV, tumepokea vile vile simu, watu wakipiga wanahitaji kuja kuinoa Simba. Tunaendelea na mchakato. Tunahitaji kocha. Unajua ligi imeshaanza, kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye tayari ana uwezo wa kuja kuikuta timu imeshaanza mashindano, alafu yeye akaingia akaunganisha na huo moto, sio tena kocha wa kuja kuanza kumkokea moto. Kwa hiyo natafuta kocha ambaye atakuja kutusaidia kutuvusha hapa tulipo.
Leo mashabiki wa Simba wakaanza kuimba hatumtaki Matola. Kwa upande wako wewe shabiki wa Simba, aende abaki?
Mimi siwezi kusema kwamba abaki. Kama mashabiki wenzangu wanasema atoke, hata mimi mwenyewe pia nimemchoka kwa sababu nilitegemea leo mzungu atacheza. Hii mechi mzungu alikuwa anacheza, kwa nini wamweke benchi? Kawekwa Boko ndo kafunga goli, lakini haikustahili. Mzungu itakuwa pale acheze. Kwa hiyo hii yaani anafanyiwa figisu wamweke benchi mzungu ili na yeye afanyaje? Aondoke. Ndio maana watu wanasemaje? Matola afanyaje aondoke, ana wachezaji wake katika mule kwenye ile timu. Ndio maana watu wanasema aondoke aondoke. Na kama alivyosema huyu kwamba viongozi navyo ndo wanatuumiza sana sisi. Wewe shangaa, mwalimu kafukuzwa jana. Jana hiyo hiyo tunasikia kashapata timu. Kwa hiyo inavyoonyesha hapa, hawa wanajua mpango wao wote kwamba huyu anaenda sehemu fulani, labda dau limetoka kubwa, wamechukua hela viongozi, wanatumiza sisi mashabiki. Sisi tumeshachoka. Simba sio hii leo hii tunazalilika hivi na KMC. KMC tulikuwa tunafunga si kila siku goli 4 goli 3.
Sahihi sahihi.
Umeona? Leo hii onekane sisi tunaenda kutoka nao sare. Ikiwezekana kama mnaogopa, sio Babla, si tutakuchoka. Manake wewe ndo kila kitu unafanya process zote za wachezaji, kila kitu wewe ndo unajua. Sisi tunaumia, nyinyi huko mna enjoy maisha. Sisi tunakuja hapa tunakata tiketi 20,000, elfu ngapi, tunaingia tunanunua jezi, tunafanya vitu kibao kwa ajili ya nini? Ya timu yetu sisi. Tunafanya upuzi gani tunaofanya sisi? Sisi tunajulikana kimataifa kote, sisi tunajulikana. Leo hii onekane Simba tunazozana wenyewe kwa wenyewe. Sasa itaonekana hata Babla sasa hata kuja uwanjani atakuwa aje. Yaani viongozi watakuwa wanaogopa sasa. Kwa sababu hii leo ilivyotokea mwenyewe umeona uwanja mzima wamesimama, wana paniki. Haipendezi.
Kocha alisaini mkataba wa mwaka mmoja lakini hajamaliza hata miezi mitatu. Unadhani Simba kwa ilipofikia sasa hivi ni sahihi kubadilisha makocha kila wakati?
Wala sio sahihi, na yule kocha wala sio mbaya hivyo kwa kusema kumfukuza. Amecheza mechi mbili, magoli 5, point 6. Unamfukuzaje? Unamfukuzaje kocha? Ndio maana wanasemaje kwenye hilo dili imekuja ofa. Wamekaa mezani, bwana sisi tumekusajili miezi 6, mpunga huu hapa wa kutosha, tugawane, nenda basi, naisha hivyo. Na ikiendelea hivi, Jumamosi tunaenda kucheza wapi? Malawi. Yaani Malawi kule tusivyojiangalia,